Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Jaji Mstaafu Amiri Manento, akisoma muhtasari wa taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari, amesema tume imejiridhisha kuwa jeshi la polisi limevunja haki za kuishi, haki ya kutokuteswa na kupigwa, haki ya usawa mbele ya sheria na haki ya kukusanya na kutoa maoni, na kwamba uchunguzi umebaini kuwa marehemu Mwangosi alizingirwa na askari, aliteswa na hatimaye inadaiwa alipigwa bomu na kufa papo hapo.
Ili pawepo utawala bora, mamlaka zote za serikali ni lazima zifuate utawala wa sheria. Uchunguzi umebaini kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Michael Kamuhanda tarehe 2 mwezi wa 9 2012 katika utekelezaji wa majukumu yake alikiuka sheria ya vyama vya siasa Kepu 258 Revised Edition 2002 kifungu cha 11 na B na sheria ya polisi sura namba 322 kwa kuingilia kazi ya OCD wa Mufindi na kutoa amri ya kuzuia shughuli za Chadema wakati yeye hakuwa officer in charge.
Aidha, mwenyekiti huyo amesema baada ya uchunguzi huo wametoa maoni na mapendekezo kadhaa, ikiwemo ya jeshi la polisi na msajili wa vyama vya siasa kuepuka kufanya maamuzi au matendo yanayoibua hisia za ubaguzi na upendeleo miongoni mwa jamii wakati wanapotekeleza majukumu yao ya kisheria, pamoja na Chadema na wafuasi wao kuepuka malumbano na vyombo vya dola.
Ibara ya 8 kifungu kidogo cha kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Aidha, ibara ya 18 B na C ya katiba inaeleza kuwa kila mtu anayo haki ya kufanya mawasiliano au kutoa maoni au habari na haki ya kutoingiliwa katika mawasiliano yake. Haki hii imekiukwa kwa kiasi kikubwa na jeshi la polisi katika tukio la Nyololo Mufindi kwa kuwa waandishi wa habari na wafuasi wa Chadema walizuiwa na polisi kufanya shughuli zao za kupata habari na za kisiasa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.